Ninahitaji kushare na nyinyi kuhusiana na siku kubwa katika siku za muhimu sana katika kampuni ya Global itakayofanyika siku ya tarehe 19 Jumamosi. Hii ni siku ya mahafali ya wanafunzi wa Kitanzania ambao waliondoka katika taifa hili kwenda nje ya nchi kuchukua elimu na taaluma mbalimbali kwa manufaa ya taifa letu, na hasa kipindi hiki ambacho wamerudi na kukuta tayari taifa letu liko kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo taifa linahitaji rasilimali watu, na rasilimali watu hii tuseme tarehe 19 ya mwezi wa 9 ambao ni siku ya Jumamosi ya wiki hii, basi rasilimali watu hii maalum itakuwepo katika ukumbi ikiwa inafurahia na wazazi wao wanasherehekea mafanikio ya miaka 4 kwa wale wenye kozi za miaka 4, mafanikio ya miaka 3 kwa wale wenye kozi za miaka 3, mafanikio ya miaka 6 kwa wale waliokwenda kwa kozi za miaka 6 ama mwaka mmoja kulingana na aina ya kada ya kozi waliokuwa wamekwenda kuichukua. Kwa hiyo lengo langu ni kujaribu kueleza kina nani watakuwepo. Kwa siku ya tarehe 19 ambayo ni Jumamosi, tunategemea kuwa na graduates. Graduates ambao wapatao almost 400 walio graduate kutoka vyuo vikuu vya nje ya nchi. Lakini la pili, wazazi wa graduate, yani wazazi wa wahitimu, lakini ndugu, jamaa, marafiki wa wahitimu hawa, kwa sababu wakati wao wakiwa nje hawa walikuwa wana kundi kubwa lililokuwa likiwasubiri. Hawa wamekaribishwa, watakuwepo. Lakini kundi la pili ambalo tunategemea liwepo, kuna baadhi ya wazazi ambao watoto wao kwa njia moja ama nyingine wangependa kwenda vyuo vikuu nje ya nchi mwaka huu. Tumechukua kundi dogo sana kwa kuwakaribisha ili wawe wawakilishi wa kuwaona kwamba vijana wanapokwenda nje ya nchi wanakwenda kupigana vita, lakini ni vita ya taaluma, wanakwenda kubeba elimu kwa manufaa yetu. Sasa na wao wana vijana wao ambao kwa njia moja ama nyingine wanatamani kujoin vyuo hivyo mwaka huu, maana yake watakuwepo kama wawakilishi. Lakini kundi jingine ni stakeholder, watakuwepo stakeholder mbalimbali wa elimu, na nikiongelea stakeholder wa elimu wamekwisha confirm mamlaka za kitaifa zinazohusiana na ithibati. Kwa mfano, kuna mamlaka kama Tume ya Vyuo Vikuu nchini wameconfirm kuwepo, kuna mamlaka za NECTA ambazo zitakuwepo, kuna NACTE, kuna mamlaka kwa maana bodi ya wafamasia, hiyo itawahusu hawa ambao ni vijana walio graduate mafamasia. Lakini kuna mamlaka kwa mfano Tanzania Tanganyika Medical Council, mamlaka hiyo kwa ajili ya madaktari, na mamlaka zingine mbalimbali ambazo kwa mamlaka hizi huwa ndizo zenye kuwathibitisha vijana wetu ambao ni graduate kuwa wamekidhi vigezo, wamequalify na sasa wanakaribishwa nchini, kuliko vijana wetu tukawaache wakawatafute hizi mamlaka. Mamlaka hizi zote zimeconfirm kuwepo, hivyo graduates wetu watapata fursa kubwa sana ya kukutana na hizi mamlaka. Lakini kundi jingine, kuna baadhi ya sekondari ambazo tumebainisha miongoni mwa wanafunzi waliohitimu ni zao la sekondari hizo. Tumekaribisha sekondari kama stakeholder waje, sio tu waliwafikisha form 4 ama waliwafikisha form 6, waje wawaone wale vijana wao walioandaa kwa ubora, kwa quality education ndani ya nchi hii. Sasa walikwenda nje wakaendelea kuziwakilisha vizuri zile shule, na wakiwa huko nje wakaiwakilisha vizuri taifa letu. Sasa vijana hao wamerudi, mamlaka hizo za shule zilizowaandaa pia tumechukua baadhi kwa kuwawakilisha wengine. Kwa hiyo pia nao watakuwepo. Lakini watu wengine ambao watakaokuwepo, kama mnavyofahamu, tunategemea kwa kuna job fair. Kuna baadhi ya taasisi muhimu na za msingi ambao wahitimu wetu wanazihitaji katika taifa hili. Kwa mfano, Tume ya Ajira watakuwepo, TAESA ambao wanahusiana na ajira huku serikalini Watakuwepo, lakini nje ya hao kama serikali kuna agencies mbalimbali zinazohusiana na utoaji wa kazi kwa vijana watakuwepo, wamekwisha confirm, na kuna nafasi za kazi baadhi zipo tayari, lakini kuna mashirika ambao ni investor wa hapa ndani. Aha. Haya, utanisaidia, nimekumbushwa ni secretariat ya ajira. Kwa hiyo secretariat ya ajira watakuwepo, lakini haya mashirika kama mnavyofahamu, vijana wamegraduate. Sasa baada ya kugraduate, hii ni rasilimali ambayo imejificha. Manake kijana ka graduate, ukimwacha abaki peke yake, maana yake hakuna atakayemuona. Tunamleta huyu kijana sokoni. Sasa tumekaribisha baadhi ya investor ambao kwa kawaida ni investor ambao wanachukua vijana aidha kutoka Global ama huchukua idadi kubwa ya vijana wa Tanzania walioipata elimu aidha ndani ya nchi ama nje ya nchi kwa manufaa ya ujengaji wa viwanda hivyo na mafanikio ya ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Kwa kuna makampuni pia yameconfirm. Bakhresa Group of Company yeye ka confirm.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.